Tuna malalamiko mengi ya mmomonyoko wa maadili kwenye maeneo yetu, lakini tunapaswa tujiulize, tumekosea wapi katika hili? Ama tumekosa kuzifuata zile amri za Mwenyezi Mungu ama nini? Kwa sababu yanayotokea yametaja baadhi ya mambo hapa, madawa ya kulevya, udhalilishaji na vitu vingine vingi. Haya yote sio mila wala sio maelekezo wala sio maamrisho ya dini yetu wala sio maamrisho ya viongozi wetu, kwa maana kiongozi wetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na wala sio maamrisho ya kitabu chetu kitukufu kwa maana ya Qur'an. Sasa sisi kama haya yanatokea na sisi watukufu wa Islamu tupo, lazima tufike pahala tujitathmini, tuone tunakokwenda na tunachokichuma huko tunakokwenda. Kwa hiyo tunapaswa tujiangalie Waislamu kama wazazi, tuchukue jukumu letu. Wazazi tuchukue nafasi yetu. Tuna safari tunakwenda, na safari tunayokwenda hakuna mtu aliyokwenda akarudi. Maana kama angerudi ungemuuliza kukoje huko, ukatafuta namna nyingine. Lakini kila anayekwenda ulicho nacho ndio unakwenda nacho, na huko ndio kwenye maisha ya milele. Hakuna kwamba utakwenda baadaye utarudi tena huko alafu utakwenda tena, ili mara ya pili ukajiandaa vizuri. Maandalizi ni haya, watukufu wa Islamu. Sisi tuna wajibu pamoja na vizazi vyetu, na bahati njema sana tumezaliwa kwenye neema kubwa tukiwa Waislamu. Hii ni neema kubwa sana. Kwa hiyo niwaombe, suala zima la maadili ya vijana wetu yanatokana na usimamizi mkubwa wa malezi kutoka kwetu wazazi. Nitumie nafasi hii wazazi wenzangu kuwaomba tusikimbie wajibu wetu na tuhakikishe kwamba tunautimiza wajibu huu kwa muda wote, na inshallah naamini tukifanya hivi Mwenyezi Mungu atatufanyia wepesi. Niwaombe watukufu wa Islam kuendelea kudumisha sana amani, na kila mmoja kwa nafasi yake. Amani kuharibika haitokani na mambo makubwa sana, labda ukasema pengine makundi ya aina fulani yatafanya kitu fulani, lakini tuna wajibu kama wananchi na kama binadamu, lakini kama Waislamu, kila mmoja kujua wajibu wake katika kulitekeleza hili. Alhamdulillah, leo tunasali, tunafanya shughuli zetu kwa salama na amani, hatuna bughudha. Wenzetu Waislamu wako ziko nchi hawawezi kufanya hivi kwa sababu wamekosa amani, na balaa likija halichagui, ndio shida yake. Ingekuwa linakuja linamchagua tu yule mkorofi, alhamdulillah wengine wangesalimika. Lakini wanasema neema ikija ni kwa wote na balaa likija ni kwa wote. Hatuombi na tumuombe Mwenyezi Mungu aliepushie mbali sana balaa, atujalie kila la kheri na atuepushie kila la shari. Niwaombe kwa nafasi zetu, kila mmoja kwenye eneo lake. Tuna vijana wetu. Mada ya mwanzo nimeizungumzia maadili. Tukiwalea watoto vizuri kwenye maadili mema, watajua nchi yao, watajua Uislamu wao, watajua hekima njema za kuendeleza kwenye familia zao, lakini watayajua yote mazuri ambayo yatakwenda kutusaidia kuhakikisha tunaishi vizuri. Alhamdulillah, kila mmoja kwa nafasi yake, tunashirikiana, tunapendana na tunasaidiana kwa kila hali.